Naam, bwana, moja kwa moja kutokea Zanzibar tumeweza kushuhudia mchezo hatari kabisa kati ya mnyama Simba Sports Club dhidi ya Fufuni FC, na tumeweza kuona mchezo kubwa zaidi ambao umeweza kutokea leo hii. Simba kazilisho ukubwa wake. Nabi Kamara ni mchezaji hatari, hajawahi kutokea. Mimi mwenyewe kusema kweli niseme katika ligi kuu hii Nabi Kamara aliyekuwa akicheza mwanzoni nilikuwa sijaona bado ubora wake, lakini sasa mdogo mdogo anaanza kudhihirisha ule ubora wake niliweza kuona kule akiwa nje ya nchi kabla hajajiunga na klabu ya Simba Sports Club. Siku ya leo hii bwana, mchezo ulikuwa ni mchezo tough kweli. Hawa vijana waliingia kwa kukamia, kama unavyoweza kumuona kocha mpaka alikuwa akijimwagia maji kichwani kiasi kwamba anaonyesha alikuwa anautaka huu mchezo, alikuwa anaitaka mechi ya leo, na tumeweza kuona mchezo mmoja tough sana. Moja kwa moja twende kwa mbinu za kocha mpya. Tunamwona bwana Steve Barker. Ni kocha mpya ndani ya Simba Sports Club, ameweza kuingiza mbinu mpya katika klabu yake. Lakini pia tunaweza kusema moja kwa moja mfumo umekubali. Mashabiki wa Simba wanatakiwa elewe mfumo umekubali. Kumbuka moja kwa moja twende hao wachezaji alikuwa akiwatumia ni tunaweza kusema ni kikosi cha pili ndani ya Simba Sports Club. Ni wachezaji ambao hawapati nafasi mara kwa mara, lakini mtu kama Semfuko Charles, bwana we shabiki wa Simba tembea kifua mbele. Tumeona bwana Semfuko Charles bwana ni mchezaji mmoja ambaye ameonyesha kwamba alikuwa anahitajika aanze ndani ya kikosi cha Simba Sports Club muda wowote, saa yoyote. Ni wachezaji wazuri sana Simba wanao. Kuna makocha wamekuwa kama wakinyonya klabu ya Simba Sports Club. Kuna baadhi ya matokeo unaona kabisa hapa muda huu timu inamhitaji mtu fulani, muda huu timu inahitaji mchezaji wa namna fulani awepo. Umeona? Lakini kocha Abraham Pinchi Steve Barker kumradhi, ameweza kuonesha kwamba timu ina uwezo, timu ina muunganiko, timu ilichokuwa inahitaji ni kitu kidogo tu, spirit ya wachezaji. Wachezaji walikuwa hawana kidogo ile spirit. Tumeweza kuona kikosi wachezaji wanajituma vizuri, sio kama mwanzo. Kuna baadhi ya makosa madogo madogo, lakini naamini kocha ameyaona na anaendelea kuyafanyia kazi. Tulikuwa tumeongelea sana Kibisawala Elie Mpanzu, tumeona leo shughuli yake bwana. Sijui nisemaje, lakini mpaka sasa hivi tunaweza kusema Simba wamejipata. Na kwa Simba hii kweli wame struggle kipindi cha kwanza, ni kocha alikuwa akijaribu kusoma mchezo. Unajua mwalimu mwenye mbinu anakuwa na tactics aina hizi mbili ambazo kwa mtu wa kawaida, jicho la kawaida huwezi ukakiona hichi kitu. Mwalimu mzuri ni yule anayeshinda kipindi cha pili. Tumeona kwa wapinzani wa Simba Sports Club, Young Africans, wakati wanajenga timu magoli yao yote kwa wakipata kipindi cha pili. Kama ushafuatilia hicho kitu, magoli yao yote walikuwa wakipata kipindi cha pili. Kwa hiyo unajua kuna Simba Sports Club na wenyewe sasa wameingia katika mfumo rasmi wa kujenga timu na timu ishajipata. Kwa sababu gani? Unapokuwa na timu bora kipindi cha kwanza, kosa kubwa lililofanyika ni kuruhusu goli la kwanza, lakini Simba haikutakiwa kuruhusu goli hata moja, ili waliweza kusawazisha matokeo hayo kwa kuweza kusawazisha goli la 1-1 kipindi cha kwanza. Lakini timu kama Simba Sports Club unaona inashinda kipindi cha pili. Mfumo wa mwalimu yoyote ambaye anakuja kuimplement mbinu zake anahakikisha kwanza asifungwe, anamsoma mpinzani vizuri, akishamsoma naye ndo anakuja kuingiza vitu vyake, na hapo ndipo kipindi cha pili unaweza kuona ule upana wa wachezaji. Wachezaji wa Simba kwa sasa wachoki. Sio kama hichi kitu umekiona. Wachezaji wa Simba kwa sasa wachoki, wanajituma. Mpira unapigwa mpira mzuri kabisa ndani ya Simba Sports Club. Tumeweza kuona ni kiwango cha hali ya juu sana ndani ya Simba Sports Club. Basi mtazamaji wa Singano Media, yangu alikuwa ni hayo kuchambulia mchezo wa siku hii ya leo, na kama unavyoweza kuona tulikuwa tunamwongelea Budo Mutale pia naye ni wachezaji wanaonyesha kiwango kikubwa, lakini katika wachezaji ambao tunatamani tuendelee kuwaona ndani ya Simba Sports Club wakiendelea kuaminika ni Semfuko Charles. Bwana, this guy is amazing. Yaani huyu tunamuona ni Mtanzania ambaye alitakiwa acheze nje, Semfuko Charles. Bwana, inakuwaje wachezaji kama hao wanakosa nafasi? Huu ndio muda wa mashabiki kulia, kupaza sauti, kuambia viongozi tunamtaka mtu fulani apewe nafasi. Haijalishi atakuwa na makosa mangapi, lakini kila mtu anajifunza kutokana na nafasi. Young Africans tuliona walipa nafasi Faisal Salum, leo hii tunaona ni mwamba Mzize. Wamewapa nafasi. Sijajua kwa upande wa viongozi wa Simba ama benchi la ufundi la Simba lina changamoto gani na wazawa, lakini ni wazawa ambao wanatakiwa kuaminika. The way walivyomwamini Kibu Dennis Prosper, wanatakiwa muamini The same way kwa Semfuko Charles ni mchezaji anatakiwa apewe nafasi, waliweza kumwamini. Kuna baadhi ya wachezaji wengi wameaminika, lakini wampe nafasi Semfuko Charles. Ni mchezaji mmoja mzuri sana ambaye naamini ndani ya kikosi cha Simba atakuja kubadilisha kikosi kizima, ni vibaya mno. Yaani mchezaji mmoja ambaye ana hatari sana, hata ukimwangalia tu moja kwa moja unaweza kuona huyu ni mchezaji wa kimataifa, na kama inavyojulikana alishapata ofa za nje nyingi, lakini akakataa akajiunga Simba. Tunaweza kuona kama mchezaji Chasambi, japo Chasambi kiwango chake ameshindwa kubadilika, ameshindwa kubadilika ndani ya Simba. Yule atolewe kwa mkopo kidogo, labda anaweza akajifunza, ila ndani ya Simba Sports Club mambo yatabadilika. Ulikuwa nami presenter wako Saxon Jerry nikikuchambulia mechi hii.